Hamtaki kusaidika ni kwamba message kama hii hamuitilii maanani na mnataka kuwa prophets. Roho ya Mesopotamia itakuingia. Utatabiri but ndani ya roho ya Mesopotamia. Inakuja na confuse you want to do something that is not right. And you say, I heard God himself. Boom. Akasema Bwana. Yes. Oh, hallelujah. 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 Mesopotamia. Watu wa Mesopotamia walikuwa Amos umefika hapo chini penye wanasema hao watu wamelewa. Ama bado nataka hapo wanafika wanasema hao watu wamelewa. Tazama hao watu ni mvinyo, wamekunywa divai.
13.
13. Soma. Soma hata kama ni Kiingereza.
Some, however, made fun of them, saying, "They have had too much wine."
Roho ya Mesopotamia ikiingia kanisani inaleta upinzani na mambo ya Mungu. When you preach, wanatoa makosa. When you preach, wanakosoa. When you preach, wanadungadunga hata vidole. Na wanasema vile wanavyofikiria. Roho ya Mesopotamia. Mesopotamia ni nyumba yenye ulizaliwa nyumbani. So imekuja imemalizana na Abrahamu, sasa imekuja kuataki nani? Imekuja kuataka kwa kijana kanaitwa Lutu. Kalikuwa kijana kadogo. Imekuja imefanya Lutu ameenda kuishi. Biblia inasema Lutu alipoangalia Sodoma na Gomora akavutwa na hiyo roho, akasema mimi naenda huko. Biblia inasema aliangalia na akavutwa, akasema mimi naenda huko. Abrahamu akamwambia enda na mimi nabaki hapa. Abrahamu akabaki akaenda. Ni roho ya Mesopotamia ilikuwa na Lutu hapo, ndio imwangamize. Katika Biblia yote mtu ambaye alitoka duniani bure ni Lutu. Maana Lutu alikuwa na mke na watoto wawili, na ajabu ni kwamba watoto wenyewe walikuwa ni wasichana, na Lutu mke wake kwanza, roho ya Mesopotamia ikasababisha akabaki kwa njia hapo katikati ya Zoar na nini na Gomora, akawa jiwe la chumvi. Ningekuwa na ng'ombe hapo na peleka ng'ombe zilambalamba. Watoto wake wakajaribu sana kwenda na baba yao, ndio wanaokoka, wakafika mahali pale walienda, roho ya Mesopotamia ikawafuata ikawaambia, mliwacha madhabahu yetu, hakuna mahali mtaenda. Watoto wakakuja wakakaa pamoja wawili, roho ya Mesopotamia ikaingia. Mkubwa akaambia mdogo, kuna kitu nilifanya juzi na nilionelea kwamba nikuambie, hata ukifanya itakuwa salama. Wakafanya na kizazi hicho kikaangamia. Sasa kabla hatujaenda huko mbele, tuangalie hapa makosa yake ya kwanza ni kuita wale watu marafiki. Wanafanya mambo ambayo Mungu amekuja kuangamiza, but still the man is calling them friends.
Amen.
Still the man is calling them friends. Sasa mimi nakuangalia life yako, na kuangalia watu unakaa nao, na kuangalia marafiki zako, wale unacheza cheza nao, wanaonyesha future yenye unaenda ndani.
Amen.
Acha kujifanya fanya na watu. Hiyo ni ukweli, roho ya Mesopotamia. Twende haraka haraka, nipe verse number 8. Number 8. Number 8 Biblia inasema, tazama ninao binti wawili ambao kamwe hawajakutana kimwili na mwanaume. Acha niwatoe nje kwenu, nanyi mnaweza kuwafanyia lolote, hata kama mnataka kuua. Hata kama mnataka kuua. Just kill them. You are my friends. Nyinyi ni rafiki zangu. Hata kama mnataka kuua, nyinyi ni marafiki zangu. Unaita mambo ya rafiki? Too dangerous. Too dangerous. Too dangerous. So ninasema hivi ya kwamba nyumba ya baba yako, ukiona nyumba ya wakina Yesu ya Wayahudi wanatoa Yesu akufe, wanakataa Yesu, wanamwambia wewe ni Msamaria. Kesho kabisa hii vita. Ndio Msamaria. Wewe si wetu. Na wewe una pepo. Sisi tukaangi na watu wa pepo. Hatukaangi na watu wa pepo. So usifikirie inaanzia hapa. Ilianza kitambo. Usikuje kuniambia pastor, tangu niokoke nyumba kwetu amenitenga, nyumba kwetu amenikataa, nyumba kwetu hataki kuniona. Wewe si wa kwanza. Kama umekuja na kuonyesha maandiko life life, usome maandiko.
Wewe si wa kwanza. Na yule ambao bado anapenda na nyumba kwenu pia nimekuambia na nimekuonyesha mahali unakaa. This is the Bible, write it down, enda kwa nyumba, soma uone kama ni kweli ama si kweli. Ukuje na swali on Friday. Friday kuja na swali. Enda usome hiyo maandiko, kuja Friday niko hapa na swali kuhusiana na hapo. Na ukuje na notebook na Biblia. John chapter number 8, the last verse. And I close. John chapter number 8. We are going back there. 48, tunaona Yesu akimwambia kwamba ana pepo na kupeleka verses number 52.
Ndipo Wayahudi wakamwambia, Wayahudi, Wayahudi.
Watu gani? Watu gani? Haya, twende.
Ndipo Wayahudi wakamwambia, sasa tumejua kwamba una pepo mchafu.
Sasa tumejua kwamba una pepo mchafu.
Ikiwa Abrahamu alikufa na vivyo hivyo manabii, nawe unasema mtu akitii neno langu hatakufa milele.
Unasikia vizuri? Ndio maana nahubiri haya mambo na kukataa kifo. Some of us we are tired. Some of us tumeanza kulala. Some of us tumechoka. Some of us hatujisikia kwamba tunaweza endelea. What is really happening here? The spirit of death wakati iko juu yako, roho ya kifo wakati iko juu yako na umekubaliana nayo, hautataka neno la uzima. Yesu alipokuwa anahubiri kuhusu mambo ya uzima na mambo ya kuwa hai, Biblia inasema ndipo Wayahudi watu wa nyumba yake wakamwambia, sasa tumejua kwamba wewe una pepo. Why are you refusing to die? Kwa nini unakataa kufa? Kama wewe ni mtu kweli kama watu wengine wenye tumepitanga na wao, why are you refusing to die? Si ukufe kama wengine, kama unakataa kuna pepo. Sasa tumejua kwamba una pepo mchafu. Ikiwa Abrahamu alikufa na alikuwa baba wa imani na tuliona, tukaangalia kuna watu ambao walikuja wakihubiri Injili na vivyo hivyo manabii nawe wakakufa, lakini wewe unatuambia hapa ati mtu akishika neno lako hawezi kufa. What are you telling us? You have a demon. You are different from the people that you are killing. But hatutawacha, tutakutafuta. Tutakutafuta tu. Hatutawacha, tutakutafuta tu mpaka tuone tumekufikia na tukakuondoa. Hatukuachi. Amen. Simama kwa miguu yako nifunge na maombi. Tuingie katika kiongozi wa ibada. Na tunaingia katika matangazo, then praise and worship team, then